Kusomesha watoto wetu wa dunia si haramu, lakini haram ni haram ni haramu ikiwa hatuwasisitizi watoto wetu kusoma dini ambao ni bure misikitini, bure bure, na tuenda kuulizwa yaumul qiyama, tuenda kuulizwa yaumul qiyama. Na tunapopeleka watoto, tizameni wale walimu. Siku hizi nasikitika, baadhi, si wote, baadhi walimu wana matatizo, usimpeleke mtoto wake hapa. Imam Malik, Imam Ibn Sirin anasema unzuru liman ta'khudhuna minhum alilm, tizameni mnachukua ilmu kwa nani, tabia zake. Kwa mwalimu anavuta sigara, mwalimu anatukana, mwalimu hana heshima, mwalimu anajulikana mlevi, au usipeleke mtoto wako. Kuna mtu alimpeleka mtoto wake kwa mwalimu, akamwambia nimeleta mtoto wangu kwako, fa inna a'yunahum ma'qudatun bi'ainik, macho yao yamefungamana na macho yako. In ahsant ahsanu wa in asaat asau, ikiwa wewe utakuwa mzuri, tabia zako nzuri, basi nao watakuwa wazuri. Sio wasomeshe tu, lakini tabia zako. Na ikiwa utakuwa mbaya, tabia zako mbaya, vile vile utakuwa mbaya. Vile vile sisi wazazi, sio tunaomba tuwe tusali, hatutasali nyumbani. Tunaomba tuwe tuende darasa, hatuji darasa. Tunaomba watoto wetu wasitukane, wewe mgovi mdogo mdogo unamtukana mkeo. Kwa lazima sisi wazazi tabia vile vile, na tuhudhurie vikao vya elimu, na kama ilivyokuwa kusali lazima, kufunga lazima, basi kusoma elimu ya dini lazima.